Wewe mjinga nini wewe obelobwe? Unavyozungumza ipo naitaka kivipi? Ah, nishakurudisha jinsia yako sasa unaletea dharau. Kwa hiyo mimi naitaka ya kwako. Hujanijua. Mimi nina roho mbaya wewe.
Ah, oi, hai hui, mwalimu. Oh, hapa.
Yaani mimi mwenzako naweza nikakufanya wewe dakika 0 tu. Sawa? Ukawa kawa nyakinyogo. Nyakinyogo kulirufija na bonge la mtako. Nitakubadilisha nitakuweka bonge la wowo. Ukafedheka pachuo kote. Mjinga nini wewe? Unanidharau mimi kwa sababu eti mimi mwalimu wa field? Eh? Niheshimu. Au nataka jicho nileke huko. Alafu la huko nilete huko kwenye hilo lobaki moja. Mjinga nini wewe? Let's go.
Mambo. Mambo sasa. Dakika za jioni. Chuchwe. Ah. Eh! Baba! Kosovo nimerejea. Party after party, tunakunywa na kulewa. Eh!
Lengo na dhumuni la kuwaita hapa ni juu ya rafiki yetu Upawa. Yaani ningependa au ningeomba mumuulize chuki anayoiweka juu yangu ni chuki ya nini? Maana tukiwa darasani macho yanayoniangalia mpaka yananiogopesha. Na sio darasani tu, hata tunapoelekea maliwato ukikutana naye ni vikumbo tu. Sio huko tu, hata tukiwa tunazunguka mabwenini, yaani ukimuona mpaka nakosa amani. Labda mnisaidie kumuuliza Upawa ana shida gani na mimi?
Usipate shida kuwauliza hao. Niulize mimi mwenyewe, maana nipo hapa. Nikwambie kwa nini nakuchukia.
Sawa. Una tatizo gani na mimi?
Shida hivi, wewe unajifanya ni mtu ambaye unajua kila kitu darasani. Wa kwanza wewe, kila kitu ni wewe. Mitihani wewe ndio wa kwanza kufaulu. Hakuna mchawi anayependa mafanikio ya mwenzie. Sijui umenielewa? Hiko ndo chanzo cha mimi kukuchukia wewe. Sikilizeni niwaambieni kitu. Mwalimu anapoingia darasani, dhumuni lake ni kutufundisha jinsi ya kujua uchawi. Na mchawi hatakiwi kuwa na huruma na mtu yoyote. Sijui unanielewa vizuri? Endapo mtu ana nyota kali, lazima niishushe. Lazima mchawi aishushe hiyo nyota imradi wafanane maendeleo. Sasa mimi nina haja gani ya kufurahi anachokifanya huyu?
Upawa ndio kitu cha kumchukia mwenzio hicho?
Ndio.
Karibu mtoto wa principal.
Asante. Shikamoo kijakazi wa baba.
Marhaba. Marhaba mtoto mzuri. Niambie.
Baba yupo?
Baba yako yupo ofisini, kwani ana majukumu mengi sana hapa chuoni. Si rahisi kutoka. Yupo ofisini kwake.
Au vipi shoga yangu Tipo? Nimekosea wapi mimi kumchukia Sinko?
Jamani, we ndugu yangu na ndugu yangu. Mimi nabaki kuangalia tu.
Kama hilo ndo tatizo, kama hiko ndiyo chanzo haswa cha wewe kunichukia, kuanzia leo sasa nitafeli. Nitajifelisha ili tu kuridhisha hiyo nafsi yako, kwa sababu ninaona kunapoelekea ni kubaya. Wewe una mikoba ya kwenu, mimi nina mikoba ya kwetu. Kila mmoja akisema atumie nguvu zake, nini kitakachotokea hapa chuoni? Ili kuridhisha nafsi yako, tuishi kwa amani hapa bwenini na hiki chuo kiwe na amani. Nitafeli.
Sawa, hapo nimefurahi. Wote tuwe jambo hili moja. So wewe una mapembe afu sisi mapembe hatuna. Hapo nimefurahi ndugu yangu.
Basi vizuri kama mmeelewana. Naona tuendelee na majukumu mengine.
Ina maana hiki chuo mpaka watoto wadogo wanaruhusiwa kuja kusoma?
Hii wewe, ni mtoto mdogo wewe.
Si wewe hapo?
Hivyo una akili kweli? Unaona sawa sawa?
Da. Wewe njuga kweli mwanetu yani. Mwaka mzima upo chuoni unakosa jicho la tatu la kuweza kuona vitu vidogo vidogo kama hivi hapa. Sasa wewe unavyoona huyu ni mtoto huyu. Huyu sio mtoto, huyu Kudula. Wewe Kudula wewe. Acha mambo yako basi ya kitoto, hebu jibadilishe, mchanganya mang'ati.
Afu wewe mbona mbea mbea wewe? Unajua mimi nataka kumchanganya kidogo kwa sababu haya yote nimeyafanya kutokana mimi mwalimu alinidharau darasani. Nilimwambia mimi naweza hiyo practical kubadilika kuwa mtoto wa kike kurudi kuwa mtoto wa kiume, sijui kufanyaje fanya. Mimi naweza. Wewe cha pombe toka hapa hivi na hivi. Leo iliniuma sana. Sasa nimeonyesha mjue kama mimi najua. Na nilichokifanya hapa nimechukua sura ya mtoto wa principal.
Karibu binti yangu Ndundulu. Naona ndo umetoka shuleni, si ndio?
Ndiyo baba. Nimetoka shuleni, nimefika nyumbani sijamkuta mama. Nikaona nije huko nikupiga hata kibomu cha shilingi 2000 nikanunue chips.
Una haki. Lakini kuna wakati inabidi ufahamu kuwa kula kulambalamba kushiba imani na huruma sio malezi. Ila usijali kwa sababu wewe ni binti yangu, sifui dafu.
Lakini baba, shuleni marafiki zangu wananiuliza eti babako anafanya kazi gani? Mimi naambia babangu kafungua kilinge cha uganga, anatibutibu watu. Ndio baba ni mganga eh?
Binti yangu, hebu ujaribu kutofautisha kati ya kilinge cha mganga na ofisi. We unaona kabisa kuna makalablasha ya watu, kuna mafaili hapa. Unasemaje hichi ni kilinge? Unashusha blandi mwanangu, unashusha blandi. Na siku nyingine ukikuuliza wenzako baba yako anafanya kazi gani, unawaambia baba yangu mimi ni principal.
Nimemuona mtoto wa principal pale, nikamaki ile sura. Baada ya kumaki nikaona sasa ngoja niwafanyie kama mchezo huyo. Nikafanya pia kweli chuma amekubali. Mwenyewe kajia kwenye mifumo. Unaona? Hapo wewe mtoto hivi na hivi. Sura ile. Na sio hivyo tu. Hata kama kuna masomo nyinyi yanawashindeni, mimi naweza kuwafundisha.
Wewe Kudula wewe. Wewe una uwezo kunifundisha mimi. Yaani unachokijua wewe, mimi mwenyewe nakijua vile vile.
Basi sawa ndugu yangu, lakini mimi sikujua kama ungeweza kuelewa kwa haraka kiasi hiki yani.
Uwezi ukaelewa, mimi ndo naambia naweza nikawafundisha. Na ada yake ni ndogo tu. Yaani unakuja na dumu la gongo au vinibu vichupa vitatu unapata masomo yaliyo bora. Unaelewa?
Wewe huwezi kunifundisha mimi wewe bana, una uwezo huu hata siku moja.
Sasa tuelewe kufundisha. Subiri. Nie. Abu acheni kwa. Mbona mnaenda chooni wanaume wawili nyinyi mmekuaje?
Kumaanisha nini sasa mwanetu? Ina maana hujui kama kichoo kina partition kwamba mtu anaweza akaogea hapa, huyu akakata gogo hapa, huyu akafanya mambo yake hapa, au ndio mimi kichwa chako kinawaza fyongo. Acha kuwaza upuuzi.
Na maanisha nini kumaanisha nini bwana? Mnafuatanaje hivyo hata kama ndio urafiki gani? Nyie. Taratibu bwana nyinyi. Ila mtajuaga wewe. Tena si usiki mmefanyaje mmefanyaje. Ila mkitaka kinga unakuja na dumu la gongo.
Kikubwa hautakiwi kuonyesha kuwa mimi na wewe tunafahamiana mpaka tutimize mpango wetu. Na endapo tutakapotimiza mpango wetu wa kukiua hiki chuo, basi tutakapokwenda kuanzisha iko chuo kingine huko, kama tulivyokubaliana, mie mkuu msaidizi, wewe mkuu mwenyewe. Na ndio maana nikakwambia karatasi hilo la uchawi, iko kipande cha karatasi ambacho mnakitafuta nyinyi watu wote wenye vyuo hapa Tanzania. Karatasi hiyo iko kwenye chuo hiki nilipokuwa mie sasa hivi. Ndio maana nikasema kwa sababu Jagalijagali nakujua una tamaa, njoo jifanye kama mwanafunzi ili tulibe ile karatasi. Sasa umefanikiwa kufika, ila usionyeshe kama mimi unanijua.
Mkuu wa chuo. Ni hivyo tu.
Baba, chuo gani? Kilinge kabisa hichi cha uganga.
Sawa. Sawa binti yangu, ni kilinge cha uganga. Sipendagi nikukwaze.
Alafu baba, nimekumbuka. Na rafiki yangu shuleni anaitwa Siana. Sasa yeye nikikaa kwenye dawati ananifinya finya, kama leo kanifinya alafu anichukulia peni yangu.
Yaani hapo mimi sijakusikia vizuri hapo. Unasema amekufanya nini?
Kanifinya, alafu na mimi sipendi kufinywa kabisa.
Sawa. Katika kitu ambacho kinaniuma mimi kama baba yako, nisikie binti yangu amefinywa, ameshikwa hata sikio nywele. Waga sipendi. Sipendi Ndundulu. Ni mara mia nishike mimi baba yake, shika sharubu za simba. Sitakuzuru. Inabidi tuwaoneshe kwamba wewe ni mtoto mdogo lakini una akili ya kiutu uzima. Na akili hiyo umeitoa wapi? Kwa baba yako. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, kuba mbinyo. Ulipomshirikisha mwalimu, mwalimu alichukua hatua gani?
Mwalimu aliniambia eti nimsamehe, ni mchezo wa kitoto tu.
Ni mchezo wa kitoto, si ndio? Sasa kuna wakati inabidi aweze kufahamu kwamba hata huyo mtoto anacheza michezo ya kiutu uzima, lakini inategemea anayemfundisha hiyo michezo ni nani. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na wewe ni nyoka mwanangu Ndundulu, kuba mbinyo. Acha nimuoneshe. Yaani katika kitu ambacho sikipendi ni kuona binti yangu anachezewa. Ni bora unichezee mimi. Huu ni usembe binti yangu. Shika. Hakikisha unampulizia huyo aliyekufinya, ila asikuone mtu yoyote. Asikuone mtu yoyote. Utaratibu ndio ule ule.
Sawa baba, nimekuelewa. Vipi sasa kuhusu hizo chipsi?
Mimi kwako wewe binti yangu sifui dafu. Utaenda kula chipsi na mayai mtepweto, lakini kalie nyumbani, sio hapa chuoni.
Umenielewa vizuri? Mawasiliano yapo. Ukitaka kujijua hili na lile unanipigia simu. Na kama mpango utakuwa umetiki fresh, basi mimi nataka nitokane na haya masuala ya field haya. Nachekwa sana. Umenielewa eh?
Mimi nimekuelewa. Cha msingi ninachokihitaji mimi ni kujua karatasi iko wapi, basi kila kitu kitaenda sawa.
Hapo sawa. Mpaka sasa sijajua karatasi liko wapi. Ehe, ila nitalifanyia uchunguzi. Lakini tetesi za wanafunzi wanasema iko kipande cha karatasi kiko hapa. Sasa basi, mimi nitakuwa karibu sana na principal. Na endapo nitakapofahamu iko kipande cha karatasi kakificha wapi, nitakwambia bwana kakificha sehemu fulani. Alafu nitakuwa namchukua kwa sababu mimi kashanizoea. Mtu wako karibu. Nitamzugazuga sehemu, nitakwambia wewe kakificha sehemu fulani, nenda wewe kule ingilia, kakichukue. Ukishakichukua, ukifungua chuo tu basi mimi mkuu msaidizi, na nakuahidi nitakitendea haki chuo chako. Hapa mimi nimepewa field tu jao. Mademu wananicheka, wanaona kama wanafunzi mwenzao.
Sawa, haina shida. Hili tulifanyie kazi na wala usilifanyie mchezo. Mimi nakuachia kazi na mimi nafanya kazi. Limeisha.
Haya, sawa.
Sawa, hilo tumelimaliza. Tufanye kazi.
Kibaba kina tamaa hiki. Sasa mwenzako kaanzisha chuo. Oh, mimi natamani na mimi niwe na chuo changu, lakini ningelipata hilo karatasi tu mwanangu, hapo hamna shida hapo kimwaki. Akasema sawa.
Nitafaidika na nini juu ya hilo? Nitakupa usaidizi mkuu msaidizi. Nani anaweza kukataa ukuu usaidizi? Hapa mimi ni field. Naweza nikaambiwa tu ondoka wewe, hujaajiriwa, hujui kufundisha. Lakini huko haka, bwana wewe. Maisha haya. Haya yote maisha tu. Ndio. Ukitaka kumuoa nyani usimwangalie usoni. Piga principal.
Mama namkuchika ni wana nekeo ndinyu. Majini yotene karibuni manchitu. Uo ndinyu mwakela mwaira karu.
Don't fear shit about me. Ondoa hofu kabisa kuhusu mimi. Unaelewa? Yeah. Mimi jirani yako. Niko ndichi huko ndo nakofumba. Sema alielekezwa nifumbe eneo hilo hapo, ila nikawa na dharau. Siwezi kufumba sehemu ambako kuna kivuli chako, si unajua. Ila nini? Ujirani mwema. Ukiwa na shida na chochote ni unaweza ukaingia ukaja ukashindia nini fresh, nitakuwa zima. Unajua? Naweza kukushika nenge la nightmare nini ukaja ukanigongea kuona machumvi na kila kitu.
Hapana lecture, siwezi kufanya kitendo kama hicho. Alafu kama unavyojua leo ni siku ya kuogesha dawa. Wewe unataka nizini? Siwezi kabisa. Tena siwezi.
Balobalo. Mimi napumu. Mimi mkuu napumu.
Yaani hapa kufa mfi, lakini cha moto mtakiona. Na mimi pia nina vidonda vya tumbo, lakini na pilipili nakula. Wewe unasemaje unapumu? Nisikilizeni. Kinachotakiwa hapa, nyinyi ambao mmeshajifusha, nendeni mkakojoe na mkalale.
Mwenyewe na kisonono hapa nilipo.
Hata kweli yule ana kisonono. Niko namsikia anafanya swi swi.
Wengine wawili hapa. Peleka jungu.
Afu sikukuzania kwamba hauna akili kiasi hicho. Unadhani mimi mrahisi kiasi hicho?
Eti analinga na yeye. Kweli dunia shuka nione maajabu mimi.
We, njoo. Unaweza ukaniambia huku umetoka wapi? Si unaona wenzako wote wapo katika tiba. Sasa leo hii nikikuuliza wewe kipunye, ni sababu gani za nywele zako kutoota, utanijibu nini? Sasa basi, usifanye masiala na tiba. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa msalani, principal.
Kubwa ndogo?
Haja ndogo tu.
Sawa, nenda kakae kule. Lete jungu hapa.
Principal, eh? Oa, tanoni miguu wanangu, tusitukongoza minyama tukalaumiana. Jungu lenyewe la moto.
Wewe mtu nakusaidia una vipunye. Wewe mwenyewe hata uangalii kabisa mimi na wewe tuko tofauti, between different. Mimi ni handsome, wewe sura ya punda. Mtoto atajaa kwenye 18 tu huyu. Kama hataki namfelisha.
Lecture. Nikikuuliza swali huku umetoka wapi utanijibu nini? Ulitakiwa uifanye wewe hii kazi lecture. Leo hii naenda kumshirikisha mgeni anakuja kuifanya hii kazi. Nikikuuliza wazifa wa yule na wazifa wa kwako, si ni vitu viwili tofauti? Sasa nahitaji kujua umetoka wapi.
Ai. Ne. Principal. Tangu mchana mimi nilisema jamani msiniwekee maharage kwenye ugali wangu. Lakini mpishi wa leo sijui imekaje kaje, kaweka mitunguu kibao kwenye maharage. Nisivimbiwe nini? Basi tangu inapoanza saa 10 ile, nashindana na choo tu kutwa mara tatu kaa dozi. Pia nasikia narudi tena mpaka saa hizi principal nimetoka kuachia vitu, tumbo linanisumbua.
Hilo ni tatizo lecture. Inakubidi uende ofisini kwangu pale, kafungue draw, utakuta kuna dawa ya mtulatula, itakubidi unywe, alafu kisha uje unisaidie kazi ambayo mimi nilikuwa nikiifanya. Sawa sawa?
Sawa sawa. Lakini nikuulize kitu kimoja principal. Hawa mbwa kwa nini hatuwafungii? Kwa sababu leo tunavyoachia namna hii, hawa wanafunzi kuna muda mwingine nao waoga. Kwa sababu nimepita kule nyuma nimekuta mimbwa kama minne. Upande wako kuna mbwa wengine. Hawa mbwa kwa nini unawaachia hawa? Jamani usije katung'ata. Alafu hiki chuo cha uchawi na mbwa vitu vili tofauti, nashangaa unafuga mbwa. Ngoja nikatafute hiyo dawa.